Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Leo siku ya tarehe 19 mwezi wa pili, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa January Makamba alikuwa akihojiwa katika kipindi cha Clouds 360 cha Clouds TV kuzungumza masuala mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kwamba imeanzishwa kampeni ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapatikana msaada wa hali na mali kwa ajili ya matibabu ya mkurugenzi na mtu muhimu kabisa hapo Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, ambaye kwa sasa ni mgonjwa ambaye amelazwa huko Afrika Kusini. Na kwa mujibu wa tangazo ambalo limesambaa mtandaoni leo hii ni kwamba matibabu yake kwa siku ni takriban shilingi milioni 5 hadi milioni 6. Kwa hiyo hizo ni pesa nyingi sana kwa familia kuweza kuzimudu. Hata kama mna pesa nyingi kiasi gani, nadhani kwa gharama hizi inafika sehemu inabidi tu mkubali na muombe msaada kutoka kwa wananchi na watu mbalimbali. Kwa hiyo January Makamba leo alikuwepo hapo katika kuongea masuala mbalimbali yanayohusu umuhimu na ukaribu wake na Ruge Mutahaba, ikiwemo pia kuwa miongoni mwa watu wa karibu kabisa waliochangia kuanzishwa kwa THT. Lakini sasa pamoja na mambo mengi ya kuzungumzwa, kitu kimoja ambacho kime trend zaidi ni pale aliposema kwamba wakati wa kampeni ya mwaka 2015 yeye alihusika, unajua watu muhimu kabisa ambao walikuwepo katika kuhakikisha kwamba CCM inaingia madarakani. Sasa walikuwa na hiyo kauli mbiu ya kipindi hicho ambao wao walikuwa wanaita hapa ni kazi tu. Lakini sasa Diamond Platnumz yeye baada ya kukutana naye, kwa sababu alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa katika kampeni, akawashauri akasema kwa mujibu wa ile elimu ya mtaani kwamba ni vyema wakasema hapa kazi tu kuliko kusema hapa ni kazi tu. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond Platnumz aliwasaidia kubadili kauli mbiu wakati wa kampeni hizo kutoka hapa ni kazi tu na kuwa hapa kazi tu. Alipoiona mezani tu akasema mtaani hawasemi hapa ni kazi tu, mtaani wanasema hapa kazi tu. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sababu sasa hivi hiyo ndio kama kauli mbiu pia ya serikali, ambapo kwa sasa cha muhimu zaidi ni hapa kazi tu, mengine yanafuata, kazi kwanza, au sio? Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana huu Diamond ameweka, na yeye mwenyewe pia ame screenshot hiyo tweet ambayo iliwekwa na hii media inaitwa Swahili Times, ambayo imenukuu kauli ya Makamba na kuiweka Instagram na kushukuru kwamba at least kuna hiyo recognition, kutambuliwa kwamba alisaidia kupatikana kauli mbiu ya hapa kazi tu. Lakini kingine alichokisema January ni kwamba Ruge Mutahaba ndiye aliyemshawishi kuwania urais mwaka 2015 katika zile hatua za kwanza za chama. Kwa hiyo akasema kwamba Ruge Mutahaba alimtumia email, ilikuwa ni Novemba 8 mwaka 2010, kwamba inabidi afikirie kugombea urais mwaka 2015. Imagine alimwambia miaka mitano nyuma, na ame screenshot kabisa hii email ambayo inaonekana kabisa kwamba ilitumwa katika mwaka huo. Na hapa Ruge alimwambia, nimefikiria sana throughout the way wakati natokea Tanzania, mi nadhani you should go for 2015 presidency. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho January amekiandika katika Twitter akisema, mtu wa kwanza kuweka kichwani mwangu wazo la kuchukua fomu kubwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 alikuwa ni Ruge Mutahaba. Alifanya hivyo mwaka 2010, miaka mitano kabla, katika email hii alioniandikia akiwa safarini Marekani, na alitoa sababu zake nzito. Kwa hiyo ame screenshot pia hicho kipande cha email ambacho Ruge alimwandikia. Hizo sababu hakuzisema hapo ama hakuzionyesha, lakini ameonyesha tu ile para ya kwanza alivyomwambia kwamba anahisi anafaa kugombea urais. Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani tutategemea kuona Clouds Media wakiendelea na hii kampeni muhimu kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ruge Mutahaba anazidi kupata matibabu na Mungu amsaidie, kwa sababu anachosumbuliwa ni kwamba figo ndio ina shida. Kwa hiyo ni aidha figo ibadilishwe na matibabu mengine ambayo yanachukua gharama kubwa sana. Sisi tunamwombea tu Ruge Mutahaba aweze kupona haraka na kurejea kazini, kwa sababu tunafahamu mchango wake ulivyo mkubwa katika tasnia ya muziki, lakini pia mchango wake katika kampuni hiyo ya Clouds Media Group.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.